Wataalamu hawa walivyofika nchini Panama walianza kazi mara moja ya kufuatilia mawimbi yanayozidi mawimbi ya redio kwenye minara yake ili kuweza kujua inatokea wapi, na baada ya muda mfupi toka wataalamu wafike waliweza kugundua na kufuatilia zaidi muhusika. Muhusika mkuu alikuwa akifanya hivyo na kubaini kumbe alikuwa ni jasusi wa CIA. Ripoti zikamfikia Manuel Noriega na kuamuru kijana huyo Kurt Muse akamatwe ili ahojiwe vizuri, na kipindi amri inatoka kijana huyo alikuwa ameenda Miami, Marekani. Kwa hiyo walichokifanya ni kumvizia uwanja wa ndege kwa kuwataarifu idara za usalama za uwanja wa ndege kuwa akitua tu atiwe nguvuni mara moja. Kurt Muse hajui hili wala lile, akarudi zake nchini Panama na kukuta akisubiriwa na wanajeshi wa Manuel Noriega waliojaa hasira kwa usumbufu mkubwa aliyouleta kwa jamii ya wana Panama. Angali yeye siyo mwana Panama, ni kibaraka wa mabepari. Baada ya kutiwa nguvuni, akapelekwa moja kwa moja kwenye makao makuu ya polisi na kuanza kuhojiwa kikawaida, ila baada ya kuonekana haonyeshi ushirikiano, ikabidi itumike njia ya mateso makali kwa siku 3 mfululizo. Hakuna kulala, ni mwendo wa kusulubiwa hadi pale alipokubali kuwa yeye ni jasusi wa CIA na ndiye aliyekuwa akiingilia mawimbi ya redio na kutuma jumbe za kumponda Manuel Noriega. Taarifa zikamfikia Manuel Noriega kuwa kijana amekubali kila kitu, na hapo ndipo akatoa amri kuwa apelekwe kwenye gereza la mateso na mauaji liitwalo Castle Modelo. Huko ndiko wakosoaji wake wote na waliojaribu kumpindua hupelekwa kwa ajili ya mateso ya hali ya juu na kisha kuuawa kabisa. Hili gereza liko karibu na kambi kuu ya jeshi la Panama na linalindwa na wanajeshi masaa 24. Yaani hawakupi matumaini kabisa kama utaweza kutoroka. Historia fupi ya gereza hili: lilijengwa mwaka 1925 ikiwa na uwezo wa kubeba wafungwa 250 tu ambao wameshindikana katika magereza mengine. Ila baada ya kuingia utawala wa Manuel Noriega, gereza hili lilibadilishwa na kuwa sehemu ya kufungia wakosoaji wa Manuel Noriega, na mpaka Kurt Muse anaingizwa humo ndani alikuwa ni mfungwa wa 1000, wakati gereza hili lina uwezo wa kubeba wafungwa 250 tu. Kutokana na idadi kubwa ya watu humo ndani, inapelekea mazingira ya kuishi kuwa magumu kwa wafungwa kupata mlo mmoja kwa siku 2 mpaka 3 na kujisaidia haja zote humo humo, na kupelekea magonjwa kuwatafuna au kuoza kutokana na vinyesi. Mateso yote haya unayapata na bado unakuja tena kupata mateso ya kupigwa na wanajeshi. Yaani si gereza lenye kukaa hata dakika moja, kwani inafikia wakati wafungwa wanakufa na kuachwa humo humo wiki nzima wakiozea humo humo, angali kuna wengine wako hai na kuteseka na harufu ile mbaya ya maiti kuoza. Manuel Noriega alichokuwa akifanya ni kuwapunguza kwa kufa wenyewe kabla hajakuua mwenyewe, ili kupatikana nafasi ya wakosoaji wengine nao kuja kuonja joto la jiwe. Basi humo ndipo Kurt Muse alipohifadhiwa kama sehemu ya maisha yake mapya. Ahueni aliyokuwa nayo akipata Kurt Muse ni kutochanganywa na wafungwa wengine kutokana na kuonekana mfungwa mwenye thamani kwao kwa ajili ya kumhoji na kumtesa polepole kwa kumdhalilisha mtukufu Manuel Noriega. Kurt Muse yeye aliwekwa kwenye chumba cha peke yake ambacho kilikuwa ni kidogo sana na chenye choo humo humo, akiwa hatakiwi kutoka nje maisha yake yote. Na kwa muda wote huo aliweza kukaa humo ndani kwa takribani miezi 9, na aliweza kutoka nje mara 4 tu kwa ajili ya mahojiano na mateso tu, kwa sababu suluba zingine alikuwa akizipata humo ndani. Kurt Muse mwenyewe anasema kuwa alikuwa akichungulia dirishani kwake ambako ndiko penye uwazi wa kuona upande wa pili na kushuhudia wafungwa wakiteswa sana kwa kufanyiwa mambo ya kinyama wakiwa uchi wa mnyama, na kuamini kweli Manuel Noriega sio binadamu wa kawaida. Kila siku iendayo kwa Mungu ni mateso tu humo ndani, na alikuwa tu akisikia kelele za wafungwa wakilia na kusaga meno kutokana na mateso makali yaliyokuwa wakifanyiwa usiku na mchana. Na changamoto kubwa aliyokuwa akikutana nayo humo gerezani ni baridi kali na hakuna cha kujifunikia zaidi ya kuteseka hivyo hivyo. Huku nyuma, baada ya Kurt Muse kukamatwa, taarifa ziliwafikia CIA na walikuwa wakijua kabisa kinachomkuta, huku jasusi wao ni balaa, na kumbidi Bushi mkubwa ambaye kwa kipindi hicho ndiye alikuwa rais wa Marekani, na tumeona nyuma kuwa ndiye aliyempendekeza Noriega kuwa jasusi wao. Bushi mkubwa alichokifanya ni kuwasiliana na Manuel Noriega kwa kumtaka amwachie huyo kijana anayemshikilia kwa amani. Lakini dikteta huyu Manuel Noriega alimjibu kuwa Kurt Muse ni raia wake na anamshikilia kama mtuhumiwa kwa makosa aliyotenda dhidi yake. Bushi mkubwa akawa anasisitiza kuwa Kurt Muse ni raia wa Marekani na sio wa Panama, na kumtaka Manuel Noriega athibitishe kuwa kijana huyo ni raia wake. Na kwa hili dikteta huyu Manuel Noriega alishindwa, ingawa alilazimisha kufoji hati ili zionyeshe kijana huyu ni raia wake. Kikubwa Manuel Noriega anacholazimisha Kurt Muse aonekane ni raia wake ni ili aendelee kumshikilia kama mtuhumiwa wa makosa ya kukiuka sheria za Panama, na kama ikionekana ni raia wa Marekani basi ni lazima atatakiwa kumkabidhisha kwao. Huu ubishi ukabaki juu juu, ingawa Manuel Noriega alishindwa kuthibitisha kama Kurt Muse ni raia wake. Taifa la Marekani likatuma maofisa wake kwenda kuonana na jasusi wao kujua hali yake nchini Panama, kwa sababu ni mfungwa na kisheria inaruhusu kumtembelea mfungwa awapo gerezani. Ila Manuel Noriega alikataa kwa kusema kuwa kijana huyo siyo mfungwa tena, bali ni mateka. Kwa kitendo cha kukataa kuruhusu maofisa wa Kimarekani kumuona Kurt Muse, basi vikwazo vikaandaliwa dhidi ya taifa la Panama, na hii ilimlainishia Manuel Noriega kwa kuruhusu maofisa wa Marekani kumwona jasusi huyo, ila chini ya ulinzi mkali sana. Mara ya kwanza Kurt Muse alionana na maafisa wake, alilia sana kwa kuelezea joto la jiwe lililopo humo ndani na kuwataka aongee na Manuel Noriega waweze kumwachia. Maofisa walimuonea huruma Kurt Muse kwa sababu walikuwa amepungua sana na ujanja wote mfukoni. Maofisa wakafikisha taarifa za hali ya Kurt Muse kwa Rais Bushi na kutoa amri kuwa inabidi aokolewe kwa sababu amekamatwa akiwa anafanya kazi ya taifa ambayo wao wenyewe ndio wamempa, na namna ya kumwokoa anawachia jeshi la Marekani wenyewe watajua nini cha kufanya. Makala hii itaendelea. Makala hii imeandikwa na Comrade Sabur. Unaweza kumpata Instagram kwa jina lake la Ijue Historia. Mimi naitwa Davistar Mata, Mr Facts, Davistar Vistarma.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.